Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na kama tulivyokujuza kuanzia mwanzo kabisa kwamba leo ni 707, yani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Baadhi ya mastaa leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Tumemwona Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, Mama Dangote, na sasa hivi tunataka tumzungumzie huyu huyu Tanasha Donna Oketch kwa sababu anazidi kututonya baadhi ya vitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo tumeona bwana ni bora tukusogezee kabisa vikiwa bado hivyo hivyo vya moto. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba leo Tanasha Donna Oketch ni siku yake ya kuzaliwa na amepata vitu vingi sana, pata machokoleti, pata manini, pata majitu, sijui manini nini, yani mavitu mengi, yani marafiki wamekuja kumtembelea, so wakumletea nguo amemletea, wakumletea pesa amemletea, wakumletea mashampagne, wakumletea sijui manini hivyo yani, au sio?
Zawadi yani tofauti tofauti, na champagne.
Na baadhi ya mambo nadhani tumekwisha kukutonya. So unajua wanasema hivi, mtu ukiwa na moyo mzuri, moyo mzuri waga unaonekana pale ambapo ukiwa na pesa, lakini ukiwa na shida siku zote moyo wako mzuri aga haupo.
Yeah. Yeah, kweli. Kweli.
Yani mtu hawezi kukujaji mtu ukiwa, yani mtu ukiwa na shida mtu hawezi kukujaji. Ndio maana kuna kamsemo kanasema pata pesa tujue tabia yako.
Pata pesa tujue tabia yako. Okay.
Kwa hiyo kama una moyo mzuri, manake moyo wako utaonekana pale ambapo utakuwa na pesa, na kama una moyo mbaya utaonekana pale ambapo utakuwa yani utakuwa na pesa vile vile.
Kuwa na pesa kweli.
So mtu aweze kukujaji endapo ukiwa hauna chochote mfukoni, kwamba bwana mimi na moyo mzuri sana wakati una chochote, wewe ulishaonea wapi?
Kwamba wewe
Yani manake mtu atakujaji pale ambapo ukiwa na pesa. Na ndio maana hata wanasema kwamba kwa wenzetu Waislamu siku zaidi hizi, unaona, yani wanakula na watu ambao wamewazunguka pale, unaona, yani ile ni ishara ya upendo kwamba bwana hiki kitu tunafanya kwa pamoja.
ya wamewazunguka kwa sababu waga
Ndio maana mimi nishagawahi kukaa sehemu moja, tulikuwa tu, yani ikifika ile Idi, yani wale wapangaji wenzetu wale wanaleta chakula, wanatupitishia wote kwenye ile nyumba, unaona, wanatupitishia wote.
Unakula wote. Ya huwa ndo hivyo kweli.
Si kwamba watawapitishia siku zote, ile siku yani kuonesha kwamba jamani tuna share wote, hiki kitu ni cha wote.
Ile ya wote, yani wote mnajumuika.
Kwa hiyo moyo mzuri ni kama hivyo, unakuta mwingine anacho lakini anajifungia ndani. So Tanasha Donna Oketch bwana leo ameamua kutuonesha surprise ambayo watu wote tumebaki tumeduaa. Unajua siku kama hii ya leo ameweza kupokea mapochopocho kama hayo, lakini ameona kwa nini nipate peke yangu? Yaani kwa nini vitu nile peke yangu? Ana uwezo wa kwenda kununua magauni, ameletewa mapesa mengi tu. Tumekwisha kukusanua kwenye posti ambayo imetoka kwamba Tanasha Donna Oketch kaletewa zaidi ya
Yani kwa ile na hizo ni ya, na hizo ni hela tu ndo za jana, na wao wametokea tu ni wale baadhi ya mashabiki zake na ile inaita Donna Gang ile, kwa ndo wamemsupport, wameleta zile zawadi.
zaidi ya 400,000 za Tanzania ambazo ni 20,000 ya Kikenya.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna zawadi ambayo anaendelea kuleta watu. Leo ndo siku yenyewe, ndo special day yenyewe ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo zawadi zitaendelea kuja nyingi, kama ni pesa atapokea nyingi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo zile zilikuwa ni za jana.
Yeah.
Kwa hiyo leo itakuwa ndo siku ya event yenyewe zaidi ya vile vitu ambavyo amepokea jana.
Atapokea zaidi. Kweli.
Kwa hiyo
So amesema kwamba hizo pesa zote ambazo leo atazipata atazipeleka kwa watoto yatima, kwa wale watoto ambao wanawasupport, kwa wale watoto ambao wanahitaji, wale watoto ambao tunafahamu kwamba Tanasha Donna na ile inaitwa Tanasha Donna Community Service.
hicho kitu ambacho nimefurahi sana. International Services, yeah.
Unaona, kwa ana vituo mbalimbali ambavyo anavisimamia, vituo vya watoto. Unaona, so anasema kwamba ile pesa yote ambayo ataipata leo pamoja pia na tuzawadi twingine atapeleka zote kule kwenye wale watoto
Itapatikana baadhi ya zawadi zingine. Yeah, of course ni bonge. Unajua, yani ukiangalia umri wake na vitu anavyovifanya, madada wengi wenye umri kama ule alafu wanajikuta ni warembo sana, wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu, umeona?
na matendo. Hatari, hatari.
Hawakumbuki kurudisha hata fadhila. Yeye lakini akasema pesa zote, zawadi zote ambazo watu hata wewe ukijisikia kumtumia Tanasha Donna kama siku yake special ya kuzaliwa, hii unatoa yani hiyo hela yako unayotoa sio kwamba itaenda labda kununua magauni si kufanyeje, hapana.
Basi jua umetoa sadaka pia.
Yasema hela zote na baadhi ya zawadi ambazo atazopokea leo siku yake ya kuzaliwa anazipeleka kwenye watoto wenye uhitaji. Watoto wenye uhitaji maana yake wale ambao kidogo washaachwa na familia zao, hawana wazazi, hawana nini, wenye uhitaji yale ya huwa kwa sababu tushaona ni kacha yake, yani Mara nyingi sana toka tumeanza kumuona toka mwaka huu, toka aondoke Tanzania, Ya amekuwa mtu wa kutoa misaada sana, anajitoa.
Yaani wale ambao wanawasimamia kwa jumla. Toka ondoke kwa Mondi. Kweli.
Kwa hiyo anatumia nafasi hii tena kwa wale hela zote atakazopata leo atazipeleka kwa watoto wale wenye uhitaji.
Kweli.
Kwa ni moyo fulani wa kipekee sana.
Moyo fulani wa kipekee bwana. Mimi binafsi niseme kwamba Tanasha hongera sana. So wale ambao wanaume ambao tulikuwa tumeongelea kwenye content ambayo ilipita kwamba unajua leo ndo atapokea vitu vingi kutoka kwa yani wale ambao wanajikuta wana pesa, wanaomtaka kimapenzi.
Wanamtaka Kweli.
DM kule toka zamani anasema kwamba DM yake imejaa imejaa imejaa. So leo bwana ni siku fulani hivi ambayo atapokea pesa nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa hiyo zile pesa zote ambazo watazitoa watu, jamani, usitarajie kwamba labda utatuma pesa, ile pesa Tanasha Donna Oketch akanunue gauni akanunue sijui nini. No, ile pesa yote itaenda kwa wale watoto wenye uhitaji. Ni kitu kizuri sana ambacho Tanasha Donna Oketch kakiamua. Unajua ana uwezo wa kusema kwamba hizi pesa zote mimi nataka niingie shopping, nikafanye hiki na hiki, lakini hivyo vitu vyote ametambua kwamba ni vya kupita tu.
Wakausha. Anataka share na wanajamii wa Kenya ambao wanahitaji, kwa sababu sio kwamba anakoswa labda yani kuna watu ambao wanahitaji wanakosa hata hela kadhaa, yani hata hela ya kununua kitu fulani hawana, hawana chakula na wapo kwenye vituo fulani vya kulelewa.
Unaona?
Kwa hiyo mimi ameomba hela zote nitakazozipata kwa siku ya leo, kwa siku yangu ya kuzaliwa, lazima nipeleke percentage.
Kule.
Nitapeleka baadhi ya percentage ziende kule kwa wale watoto wenye uhitaji. Ni vituo vingi sana, sio kituo kimoja tu.
Ya, vituo vingi mno. Ngoja tukusomea hapa kitu ambacho kaweza kukiandika mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kupokea hizo pesa. Anasema kwamba pesa zote ambazo mmenitumia mimi, mashabiki zangu pamoja na wale wote ambao mnanisapoti, anasema kwamba zinaenda moja kwa moja kusaidia wahitaji. Unaona, alafu akaweka pale Tanasha Donna Community Service.
Services.
Unaona kwamba the money sent by my fans and supporters is going direct to help the need. So, unaona ni kitu ambacho kaweza kukiandika Tanasha Donna Oketch. So ni kitu kizuri ambacho tumeona ni bora na sisi tukusogezee. Vile vile tukumbuke kwamba leo Mama Dangote anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, naye pia ana birthday, unaona, na tumekwisha kuona pia hata Zari the Boss Lady naye pia ameweza kufanya maajabu kidogo, ameamka naye kwa kumtumia zile clip ambazo zinaonyesha wale wajukuu wakiimba happy birthday bibi, happy birthday bibi.
Zake. Pia tunaweza kumwimbia Tanasha Donna Oketch. Haina haja kumwimbia. Haina haja kumwimbia.
Nadhani wanaume aga wanage.
Huwa hawaimbi wanaume.
Wanaume aga waimbaki.
Mume wake atamwimbia. Hana mme, hana mme. Ipo single, ni single mama. Halafu hii event inaonekana ipo Mombasa. Hii event ipo Mombasa kwa sababu nilikuwa najua ipo Nairobi, lakini navyoona ipo Mombasa.
Ndio Mombasa.
Toka jana ya anaonekana mapicha yale wanafanyia Mombasa. Kwa hiyo sio nani.
Amesema anafanyia Mombasa sehemu ambayo inaitwa, wacha tuone hapa hivi. Nimeona hapa ametaja hiyo sehemu ambayo anaenda kufanyia birthday yake. Kwenye moja kati ya post ambayo kaiposti hapa ametaja, watu wamemuuliza bwana unafanyia wapi? Unaona hapa hivi amemwambia kwamba amesema tunaifanyia, ngoja tuone hapa, anasema tunaifanyia wapi birthday keep winning. Diana anaitwa Diani.
Diani.
Diani anafanyia Diani Mombasa huko.
Kwa Mombasa kule. Kwa hiyo ipo Mombasa, kwa watu ambao wapo Nairobi wapi kule mbali kidogo kidogo imewapita hiyo.
Yeah.
Utaendelea kufuatilia kwa wanatugeza nini.
Ili upate taarifa zote ambazo zinaendelea kule.
Ana furaha sana sasa hivi kikweli.
Ana furaha mno, na hii party inaonekana itakuwa ni ya furaha sana kama ambavyo mwenyewe ameanza kututonya kuanzia jana.
Yupo na marafiki zake.
Jana naona alikuwa saloni anafanya yake ya makeup na manini, si unajua zile ya.
Alikuwa anafanya makeup Sasa leo ndo special yenyewe, ndo special day event yenyewe inafanyika. Ipo Mombasa bana, yupo kuna kina Jamal Gaddafi.
Ya Jamal Gaddafi kule.
Kama manager wake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.